Sisi akili kabisa, si ndio?
Mimi ni kazi nilipewa tafadhali.
Ba, hii ni ujinga tunafanya. Huyo nani hayuko hapa? Nasikia? Hizi rumu zote, kwani hii nyumba ni kubwa aje tumetembea? Hebu kaa chini wewe na usiniongeleshe. Tumetembea hapa. Hii nyumba yote mzima kuna DCI. Tumeimba wimbo moja, ako wapi Marcus? Ako wapi? Tutashinda tukiimba hapa.
Nyumba si moja.
Wapi Marcus? Tuseme basi kwenye alipelekwa. Si wewe unajua? Sema haraka.
Ako na mkongo.
Na mbona unashinda ukituzungusha hivi?
Mkongo afande, ndio kwenye mkongo wako.
Kalia pikipiki.
Ndio huyu, shika eh. Shika, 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 shika ofisa.
Wacha shuka.
Shika, shika. Shika.
Wewe nani kaendesha hiyo ndio ulikuwa unamuendesha beba.
Hiyo Gurumi.
Enda. Simamisha hiyo gari wewe.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ngusha venye umezoea. Mimi nimekwambia, acha nikwambie, mimi sasa sitaki mambo mengi. Vile tu tumetoka tutafuta hawa watu uhakikishe umenifanyia venye tuna nini. Sitaki mambo mengi.
Lakini ofisa, kwani nakudanganya? Mimi siwezi kudanganya.
Ndio nakwambia unanidanganya kwa sababu hizo venye mbona umeniambia ni huko alafu tunaenda tunafika tunakosa.
Si ndio nilikuwa najua Si, hapo ndio nilikuwa najua wanaishi hata wakati tulikuwa tunaongea na wao, si nilikuja hadi hapo.
Najua, acha nikwambie, mimi sitaki mambo mingi, sawa?
Sasa tutafanya nini?
Usisumbuane.
Na nilikuwa najua wanaishi hapo, ama labda wako kazini.
Ndio nakwambia tusianze kusumbuana. Wacha kunisabia labda wako kazini, wewe si ndio ulikuja nando, unajua chenye mlikuwa mnafanya.
Sasa nitajua aje?
Wakati mlifanya mambo yote, wewe kuwatafuta na ukajua mahali uliwapata, imekuwa ngumu leo kujua mahali wako.
Najua.
Wakati mlikuja, mbona hukujua mahali walikuwa?
Sasa najua hapo ndio hii deal yote tumekuwa tukifanyia huku na najua
Ama ni wewe umetafuta njia nyingine, mmepangana tena, mmewaambia watoroke. Kwa nini sasa?
Siwezi waambia watoroke, unafikiri ni vile Ngoja ofisa nikwambie.
Eh, hebu ingia kwa gari, wacha mambo mengi. Sikiza, mimi sitaki tusumbuane.
Hapana, sio vile.
Wewe usione nimepewa mimi ukafikiria mimi ni ule umezoea.
Hapana, hapana, Nisikize tu, si ati nafurahia, sikia.
Wacha nikwambie. Haya. Hebu ingia kwa gari tafadhali.
Si ati nafurahia kukaa huko kwa kunguni.
Wacha mambo mingi. Sikiza, ingia kwa gari, wacha mambo mingi.
Sifurahii kukaa huko kwa kunguni.
Sawa, ufurahii lakini wewe ingia kwa gari. Kazi ni kutafuta hawa vijana wenye wanaingia live wakifanya vituko pale na ni wewe ndio uliwapanga. Ingia hapo.
Lakini ofisa, unajua
Tembea nani tafadhali, tembea. Sitaki mambo mingi. Tusianze kuzungushana na.
nitawasaidia kuwatafuta, lakini uambie pia hao mapolisi wengine waache kunichapachapa.
Wewe ingia kwa gari, wacha mambo mingi. Sawa, ingia kwa gari, wacha mambo mingi. Ingia hapo. Ingia kwa gari, wacha mambo mingi, unaanza kuleta hapa story mingi sijui ni za nini. Fanya haraka. Songa huko. Unanidanganya, unaniambia tuende tuangalie na huko. Wewe unajua vizuri walitoka. Si unajua venye mmepangana na wao?
Ukweli siwezi kudanganya.
Kwa nini uniambie tuende na huko na unajua hawako? Wewe unaona mimi ni mjinga sana. Ama umeona venye nimekuja hivi? Wewe unajua ni sababu gani nimeambia tukuje na wewe huku? Ama hujui sababu?
Siwezi kudanganya juu hata mimi si ati nafurahia kukaa kwa sel.
Sasa huyu ndiye ana mambo yote kwa sababu yeye amenidanganya. Ile nyumba yenye ulikuwa unafanyia hizo vitu nimefika pale hakuna mtu hapo. Naona? Sasa ni kwa nini unataka kunipima akili mimi?
Lakini kusema ukweli ofisa, sija kudanganya hapo ndio.
Umenidanganya kwa sababu wewe kuniambia ni pale tuende na unajua vizuri hawako. Si wewe unajua vizuri venye mmepangana.
Hapana, labda wameenda mahali. Sasa unajua leo sina simu ati naweza waongea nao niwaambie. Unajua tulikuwa tunajadiliana nao.
Sasa sawa, sasa tunaenda wapi kwa sababu tujawapata pale. Na wewe ndio unajua mahali wako. Si wewe ndio unajua kazi yenye umekomba mahali uliwapata ndio mkuje mfanye hizo deals unajua. Ama hujui mahali penye ulikuwa umewatoa.
Sasa si labda tukae hapa tuwangoje tuone kama watarudi.
Hatuwezi kaa tu tunakaa. Kwani sisi tuko na nafasi ya kukaa? Tukae tu, sisi tukae tunaanza kungojea.
Okay, ofisa, mnataka nini? Mnatafuta nini?
Nini wao jamaa wenye walininia vijana wenye walikuwa wametuma video, kuna video zenye zilikuwa zinatuma kwa Eastern TV hao tu vijana wenye unajua hao ndio.
Hao wenye walikuwa wameingia live. Yeye amesema wako wapi venye mmeenda huko amesema
Si ni hao tu ndio. Si yeye ameniambia tunaenda pale kwa nyumba yenye walikuwa. Si nimefika hapa hakuna kitu na hata hakuonekani kama kuna mtu hapo. Hiyo namba yao uko nayo? Uko na namba ya huyo kijana?
Sina simu.
Sasa lakini uko na namba yake, si uko na namba yake?
Na naijua Ofed.
Haya, shika hiyo namba nipatie hapa. Juu utashinda unaanza kunizungusha mahali pamoja, tunazunguka ni kama hatuna kitu ya kufanya. Hiyo ni mchezo uko nayo. Acha nikwambie Lizi, mimi sipendi mambo mengi na wewe, sitaki kabisa na sitaki unichezee. Hii si ile ndio nakwambia na mimi hii si ile wakati ulikuwa na sisi ulikuwa unatoka na bonde wakati ule.
Hata mimi ofisa nataka unihurumie.
Ukasikia uko sawa na tukaongea nawe vizuri, ukahakikisha ukasema hii mambo umewacha, lakini ndio kutoka ndio umekuwa worse than hata vile mwanzo ulikuwa umefanya. Si hata hiyo wakati umetoka na bondi ndio umefanya vituko zaidi. Umefanya vituko ile yenye hata ni zaidi kabisa. Na nilikukumbusha siku moja, na hiyo tu life yenye unapenda kufanya. So unaona sasa venye uko na mchezo, hiyo life tu ndio uliingia ile usiku moja ukaniambia, ukanitusi vibaya sana. So ulinitusi na nikakwambia tu vizuri, mark hii tarehe ya leo. Nakumbuka ukiongea matusi.
Lakini
Na ndio tuko na wewe leo saa hizi, si uko na wewe?
Ndio nasema leo sidanganyani. Ile mateso nimepata huko, nimepata mateso mingi sana. Kuna kunguni, mosquito, nalala nikijikuna.
Hiyo mateso yenye unasema umepata, nisikize Liz.
Huwezi keti chini juu ni kuchafu.
Hiyo mateso unasema umepata pale haiwezi kushinda yale ambayo umefanya. Wale wamekosea ni wengi na wamekufa, hata afadhali wewe uko hai unaongea. Wale wenye ulitesea,
Lakini juu nimeanza kucooperate, siongee hata nao ofisa waache kunichapa.
ndio nakwambia we fanya hivi. Sisi sahii tumekuja, hawa vijana wenye wanafanya vitu kwa mitandao wakijaribu kuleta vituko vituko, hao ndio tunataka sisi. Hatutaki mambo ingine. Mi ndio ninataka hawa watu sahii.
Mtu anaumwa na kunguni, angalia vile nimeanza kufurafura huku.
Hiyo sasa mimi hata usiniambie mimi.
Mtu anaumwa na makunguni huko.
Wacha wewe unaongea kunguni, wale wenye uliua walikuwa hata wanalia, wanadhani hata wengine walikuwa wanasema uwasamehea, huku kuwa na huruma. Sasa hata afadhali wewe unaongea kunguni na uko na amani yako, umevaa nguo. Wale watu umetesa. Saa hizi huyu kijana anaitwa Marcus, mnatuma video mpaka mmemvaisha nguo ya ndani peke yake na mmemweka bila shati, mmemfanyia ile vituko zote umefanya. Sasa wewe ni mwanamke, hata huoni haya kukuja kushika mwanaume na kufanya vituko ile umefanya? Hauoni haya kwa hiyo story?
Si ati sioni haya sana.
So usijaribu kuniambia mambo ya huruma ama sijui kunielezea mambo ya ati sijui kumefanyika. Wewe hiyo hata wewe sijui ni wewe mambo yako ni ngumu.
Lakini ofisa, si ninasema mnisamehe.
Ndio nakwambia ungesamehea wale ulikosea na sisi tungekusamea.
Hii ni kesi ya polisi, si mambo ya kusameheana.
Kama ungesamehea wale ungesamehewa pia. Sasa wewe mwenyewe hukusamehe. Wewe unaona hii msamaha si tutaitoa wapi?
Lakini huko ndani hakunifai, hakunifai hata kidogo.
Ndio nakuuliza. Na wale wenye umeua pale penye wameenda hawafai kukua pale, maana umewakatizia maisha yao kabla siku zao zifike. Hawakukuwa wanastahili kuwa wamekufa sahihi. Si ni kweli? So kama wewe unaona hakukufai kwa jela na wao pia hawafai kuwa penye wako. Kama unataka tusamee basi wafufue warudi kwao na sisi tutakusamea hata bila kuuliza maswali. Kama unataka hivyo fanya hivyo kwa sababu kama inawezekana. Sababu hivyo unaomba msamaha na wao pia wanalilia kule. Hata sahi damu zao zinalilia wewe. Sasa wewe ukisema msamaha na wao wanalia kwa Mungu, wanahitaji haki yao. Sasa haki yao ndio hii tunaifanya sasa sisi.
Lakini unaona nimekaa nimekaa hakuna kitu inaendelea.
Ndio nakwambia ile haki yao yenye wanataka sisi ndio tunaifanya saa hii.
Watoto wangu pia Na watoto wangu sasa hata sijui wanaendelea aje.
Nasikia? Wewe unasema watoto wako watakaa vizuri, wana watu watawaangalia, lakini wale wengine wamekaa, wazazi wamekaa hivi, hawana watoto, hawana cha kulea, hawana cha kulilia. Watoto wao wanalilia tuko kwa Mungu wakiitisha haki zao. Sasa wewe Namba nishachukua, niko kazi tayari sasa hivi yenye niko hivi.
Si amesema ako na namba? Ofisa.
Acha nikuonyeshe sasa hii hapa kitu.
Na ni mkali, anajua namba offered na simu yake iko station.
Si ni watu wanadili nao, so lazima atakuwa nao. Ni watu wanadili na wao. Sawa, twende mbele nani? Naona hata tayari hii simu venye tunaongea akiniambia ati hawako huku, tayari naiona tu location yake na nionyesha iko within tu.
Labda wametoka basi, maybe unajua sasa huko ni kwa nyumba.
Sababu unaona hapa sasa nikiangalia, so unaona hapa ni karibu tu wamekuwa hapa. Taka second tu zimepita taka kadhaa tu wamekuwa hapa. So hata kumaanisha wewe unanidanganya na hao watu wako within. Si unaona hapa?
Siwezi kudanganya. Sasa labda wametoka labda na sasa sina simu.
Hapo simama kidogo nani hapo kando kidogo tu. Simama kidogo. Sawa, twende.
Yaani nyinyi ni kituko tu kila wakati. Wewe hujawahi kuwa, yani hujawahi kuwa na huruma mpaka saa hii tunaongea, lakini wewe saa hii unasema wewe unataka kusamehewa.
Lakini ndio naomba msamaha, naomba msamaha.
Sasa wewe nikuulize, msamaha yenye unaomba tutakuombea aje?
Mimi nimeteseka ya kutosha. Hata nasikia kama nasikia hata hiyo baridi.
Tutakuombea msamaha aje? Si wewe omba kwa Mungu wako kama atakusamea.
Nasikia si unaona hata huko kwenye tulikuwa huko
Omba Mungu wako akusamee, sio sisi. Sisi hatuna vile tutafanya.
hawayuko huko. Si hata huko tulikuwa nimekupeleka hizo area zote lakini hawayuko.
So tuende tu mbele.
Twende tu juu naanza kuona direction yake. Twende tu, hata wamekuwa hii tu hapa, unaona tu kulingana venye kuko wajakuwa wamekuwa tu hapa saa hii.
Sasa hata hiyo baridi ya huko cell nasikia kama imeanza kuniingia kifua.
Wewe ulikuwa una care about wale watu wengine.
Unaona kama venye unaongea tu hivyo. Na niko sure hata wale mlikuwa mnaua walikuwa wanalia, nadhani hata paka walikuwa nawaambia kila kitu, lakini hamkukuwa na msamaha. Beta wewe saa hii tunaongea hivi, hata unakaa hivi kidogo, unaenda sasa unakula unakaa vizuri, lakini wao hawakupata hiyo nafasi uko nayo. So hata wewe unafaa ushukuru Mungu uko sawa. Kwani EPCS nimeipita, mbona naiona iko hapa within?
Simama.
Si hata naona hapa kuna, twende tu mpaka tufike mahali kuna, naona inasema PCA name lock. Kuna mahali panaitwa hivyo hapa, sinaona kama kuna hiyo.
Nemlock.
Angalia kwa sababu wewe ndio uko mbele, mimi nimeconcentrate hapa. Ukiona nini inaitwa hivyo niambie venye uko hivyo mbele.
Ofisa, lakini si nime at least nawasaidia kufanya uchunguzi, mnisamehe.
Wewe unatusaidia ama wewe ni mhalifu umekosa? Kuna kitu unatusaidia sisi?
Sasa najaribu kuwaonyesha hao wengine mahali wako juu nasikia vibaya.
Unatusaidia na nini? Ukisema unatusaidia, unajua nashangaa unatusaidia aje sasa? Kutusaidia ndio kusema nini?
So tunateremka ama tunapanda?
Tunateremka.
Hivi.
Tuende hivi.
Oh.
Waende polepole sana. Eh?
Yeah.
Polepole sana, usijaribu kwenda mbio. Hebu simama kidogo kando, kando tu. Simama na simama mahali nione.
Hakuna vile tunaweza ongea na hao ofisa wengine waniachilie kwanza kidogo. Si
Acha kuniambia mambo naniambia hizo. Hizo mambo naniambia ambia mtu mwingine, sio mimi.
Lakini si ndio tunaendelea na nini wanitoe.
Wewe sasa jua vile utaongea na wao. Mimi sina hiyo nguvu na kwenda kuongea na wao hiyo unataka niongee. Wewe utaongea na wao tu venye. Si unaongeanga na wao? Vile unaongeanga. Sasa wewe ongea na wao vile mnaongeanga. Twende twende. Usiende mbio sana juu kuna kitu naangalia. Ukienda mbio utanipoteza kidogo. Okay. Usiende sana hivyo, tulia kidogo tu. Kidogo niangalia hapo kitu.
Yes, habari yako? Kwa salama? Oh, ni wewe unauza hapa? Eh? Ah, kuna mtu anaangalia hapa. Kuna mtu ameingia hapa? Niko poa kabisa. Okay. Niko na mtu naangalia. Kuna vijana wawili wamepita hapa kidogo, vijana wanakaa hivi wa vijana wafupi. Sijawajua jina. Lakini tu wanaume tujana vidogo wa pikipiki. Wamevaa majaketi hivi.
Amevaa
Majaketi jacket hivi.
Jacket.
Vijana wa pikipiki wanakaa wanaizi piki. Unaona hivi vijana venye wanavaa hivi kofia kofia hivi. Ah. Okay.
Wamepita na wapi?
Hapa tu.
Jacket ya black ama?
Wanakaa kama black ingine ya grey grey inakaa kijivu na long ya black. Okay. Nini hii nini yangu nanionyeshea hapa mahali.
Hapa.
Na kuidhini hapa tu. So,
wewe ndio mwenye ujuzi, ndio unafaa utuambie ni
hebu tusonge hapo mbele kidogo tu tuone. So nasikia nani? Please, mimi acha nikwambie, mimi kitu nataka saa hizi tu, na sitaki tuzungushe sana, unaona? Nataka uhakikishe tu umefanya nini, kwa sababu wewe unajua ukweli, si ati hujui. Hata hii mambo yote unafanya saa hii, hata unajua mahali wako, ni vile unataka tu kubuy time na sisi.
Si ati siwezi, ukweli siwezi.
So ile kitu utafanya wewe, fanya hivi, tutafutia hawa vijana mahali wako, tufanyie kazi ikuwe rahisi tafadhali.
Siwezi kudanganya.
Na sitaki uanze kunisumbua hapo, tuzungushane na wewe. Mimi sitaki hiyo maneno yako ile umezoea.
La, tusumbuane.
Mimi sitaki hiyo maneno tafadhali.
La, tusumbuani, siwezi kudanganya na siwezi jitolea kuwaleta huku kote nikijua nadanganyana. Si ati nadanganyana.
Usiende mbio sana, naona kama kuna hii nini yangu inanionyesha hapa. Twende tu pole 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 sana. Nataka naona ni hapa kabisa, inanionyesha hapa. So usiende mbio, nataka usimame hapa tafadhali. Simama hapa. Simama tu hapa. Simama hapa tafadhali nani. Kwanza wewe ukae hapa kwanza, sababu sitaki tutoke hapa. Naona kuna venye nataka kuingia hapa nione.
Siwezi.
Habari zenu? Mko poa? Sana. Yes, habari yako? Uko salama? Okay. Kama niko poa. Leo ndio nimekuja kuangalia. Naitwa nani?
Shiro.
Shiro. Okay. Najaribu kuangalia simu hapa, naangalia ni wewe natafuta. Sijui kama ni wewe ndio natafuta, sababu naona hapa hii direction imenipeleka kwako.
Kuna shida gani?
Kidogo tu.
Unasema aje customer?
Kidogo tu nakuja. Hebu kuja. Huyu akuje. Kuja hapa. Usitoke hapo. Mko sawa, nyinyi ndio mnauza huku?
Wewe unamjua?
Nani?
Eh?
Hapana.
Hamjui?
Mimi simjui.
Eh. Madam. Hiyo simu uko nayo ni yako?
Eh.
Hmm?
Eh.
Uko sure?
Mm.
Ni yako kabisa?
Mm.
Hebu leta tuone.
Mimi simjui huyo. Sijai muona.
Hebu toa password. Sorry kwa usumbufu. Nyinyi ndio mnauza? Mmeuza, mmeshauzia huyu? Hujamuuzia kitu? Okay.
Kwani kuna shida?
Hmm?
Kuna shida yoyote?
Ndio maana tumefika, so hiyo shida utaijua.
Shida ni nini?
Nakuuliza aje?
Mm.
Hii simu imepatikana mahali ikiwa inafanya live fulani kwa Eastern TV.
Mm-hmm.
Na ndio tumefuata hii direction, ndio imenifikisha mpaka hapa. Ndio maana nilikuwa nakuuliza simu ni yako.
Eh.
Na wewe unamjua, umewahi muona mahali?
Hapana.
Hujai muona mahali?
Mm.
Uko na uhakika?
Mm.
Na hii simu mbona imetumika?
Haijatumika na mtu yoyote, simu ni yangu.
Eh. Na hii life yenye imeenda hii ndani ikaenda watu wamepiga picha wakijaribu kufanya uhalifu fulani mahali, nani alikuwa nayo?
Ni mimi mwenyewe.
Mm. Na wewe ndio sasa, kwa sababu wewe ndio ulienda na hiyo live, si ndio?
Live gani?
Ya Eastern TV, ni wewe ulienda nayo live kwa simu. Ni wewe ulikuwa unatumia.
Kuna mtu nilikuwa nimepea.
Nani huyo?
Mtu fulani.
Ulimpea lini?
Juzi.
Eh. Na sasa ulijua chenye alikuwa anafanyia?
Hapana.
Haukujua chenye alikuwa anafanyia?
Mm.
Uko na uhakika?
Mm.
Uko na uhakika?
Eh.
Kwa hivyo haujui chenye simu ilifanya, wewe ulipeana tu simu.
Mm.
Wewe unasema unaitwa nani?
Shiro.
Shiro.
Mm.
Unaishi wapi?
Naishi na huko Kamnyonge.
Mm. Umeolewa?
Eh.
Sasa mwenye alikuwa anatumia simu yako na ni yako ni nani? Mwenye alikuwa anatumia hii simu na ni yako ni nani? Eh?
Labda ni bwana yangu.
Mwenye alikuwa anaitumia ni nani?
Labda ni bwana yangu.
Huna uhakika na umesema simu ni yako, alafu sasa bwana yako.
Hiyo ni hoteli yako Ya nani? Uko sure?
Aliingia hapa saa ngapi?
Ah, hebu kuja.
Aliingia hapa saa ngapi?
Nani?
Huyu.
Umekuja saa hii, hata nilikuwa huko kwa sister yangu.
Aliingia hata mimi ndiye amepata hapa.
Wewe ni wa hapa ni kwako?
Hapana. Mimi nimefungua hata nimefungua.
Eh, tu. Mimi ndio alifungua leo biashara.
Na huyu wewe ni bwanake?
Ah, mimi ni fundi, hata amekuwa akinielezea vile mimi ndio nimemjengea. Amekuwa akinielezea design nibadilishe hizi design.
Aha. Okay.
Tena alikuja akanipata.
Oh, hii hoteli imefunguliwa tu leo.
Eh, leo ndio
Sasa umesema hiyo hoteli ni ya nani?
Yeah.
Mhm. So unasema nani alitumia?
Ah, mimi ni fundi. Fundi wa nini?
Labda ni bwana yangu alikuwa na simu.
Fundi wa?
Alikuwa?
Na hiyo simu.
Mimi ndio nilikuwa nafundia.
Na sasa labda ama alikuwa nayo.
Ni yake ama ni ya huyu? Ah, ni ya huyu.
Kuna wakati nampatia naitumia.
Eh.
Eh.
Kuja, kwa tumekaa
Sasa swali ni, unajua unasema labda, kwani huna uhakika kwamba alikuwa anatumia?
Mm.
Na hii simu ndio tumetrack kutoka huko kote, nikitafuta hii simu ndio naitrack na naangalia hapa vizuri sana, hiyo life yenye ilikuwa inaenda ni hii simu ilikuwa inatumika.
Mm.
Wewe ulikuwa unajua kwamba hii simu kuna kitu?
Madam, unataka kwenda wapi?
Eh?
Kaa hapa, hii kesi iko.
Mm.
Hmm.
Sasa mimi simjui.
Si hapa ni kwako, sasa utatuachia kwako.
Oh.
Si umesema ni kwako?
Ni kwangu lakini sasa na simjui.
Mhm.
Hatuna shida ati na kumjua, si hapa si ni kwako. Sasa yeye ndio tumepata. Sasa tunataka sasa ukituachia kwako na yeye ndio tunataka. Sasa tutakuwa si ndio tuko hapo kwako aje?
Ukaa hapo chini tuhakikisha ni kwako.
Mm.
Kama unajua ni kwako, kaa chini. Tutatatu.
So nakuuliza aje?
Mm.
Hii simu unasema labda alichukua, labda ama ulimpatia. Hiyo ndio swali nataka jibu. Yes or no?
Nilimpatia watch nayo.
Eh.
Mm.
Na chenye kilifanyika kwa hii simu, chenye kazi ilikuwa inafanya ulijua?
Sikujua juu kuna vitu ana watchingi hapo ndani.
Eh.
Mm.
Alikuwa akiwatch akiwa wapi wakati wewe umempatia simu? Alikuwa anaochia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Hukujua ni nini anaocha?
Eh.
Kwa nini hukujua na simu ni yako? Eh?
Si umesema simu ni yako.
Najua ni kesi serious sana.
Sasa hukujua namna gani?
Usipojibu swali madam, utajipata kwa shida kubwa sana.
Hukujua na simu ni yako na unakosaje kujua na ni wewe ulikuwa unatumia? Ama mimi ni wazimu nimefika hapa. Umeona venye nimefika, nimekosea kufika hapa penye uko na nimekuambia kila kitu ya hii simu.
Hapana.
Eh. Sasa ndio nauliza kama ni yako, mbona hukujua?
Maybe sasa mwenyewe anaweza elezea chenye alikuwa na watch hapo.
Na ako wapi sasa? Akiwa anaweza elezea ako wapi?
Sijui kwenye yako.
Si umesema ni bwana wako, unakosa kujua mahali kama ulimpatia simu na akatumia mpaka unasema ulikuwa naye akiona. Sasa ndio hujui penye yako na ni bwana wako.
Labda ako kwa kazi.
Labda kwani huna uhakika kama ameenda kazi?
Sina uhakika kama amerudi.
Sasa wewe unanijibu namna gani? Huna uhakika kama ameenda kazi?
Anafanyanga kazi gani?
Kwani anafanya kazi gani?
Sababu hiyo ndio swali kubwa yenyewe tunauliza. Anafanyanga kazi wapi?
Anafanya na boda.
Ya boda.
Eh.
Wapi?
Stage yake ni gani?
Huku tu.
Huko.
Huku.
Unaweza tupeleka hapo?
Eh? Utatupeleka mahali yako? So umesema simu ni yako. Na kama unataka kuhakikisha kwamba ni yeye alikuwa anatumia, sasa si utatupeleka mahali yako tumuone. Sababu unajua mimi kama hutanipeleka mahali yako, simu ndio nilikuwa natafuta na wewe ndio umepatikana nayo. So wewe ndio utakupeleka station. Hakuna mtu mwingine nitapeleka juu huyo mwingine unaongelea mimi sijui. Mimi nilikuwa natafuta simu.
Ofisa kwanza alikuwa anafanya nini hapo?
Nimepata amekaa hapa tu.
Alikuwa anafanya nini?
Ama umemwandika hapa kazi? Si umesema umefungua kazi leo?
Hapana, mimi nilikuwa huko kwa sister yangu, nimekuja
Ah.
Sasa amekuja kama customer akakaa.
nimempata kama amekaa. Akaniambia kuna mtu anaongoja.
So yeye ni customer hapa.
Hata ndio tumemwona mara ya kwanza.
Nakwambia nimefungua leo.
Wewe mzee, hebu ingia huko ndani.
Kwa hivyo kazi imeanza leo.
Unaonekana unaongea sana kuhusu hii maneno.
Kwa hivyo muda amekaa hapa muda gani?
Tunasema amefanya nini? Toka nje. Tunataka tujue kila kitu. Ati ameingia kama nani?
Kama customer.
Wewe ni bwana yake?
Hapana.
Wenye wanaibanga na wao hii simu, wenye wamefanyanga hii maneno yote unawajua?
Hapana. Unajua ni vile afisa ameuliza alikuja saa ngapi hapa hivi na huyu wako.
Na huyu ndiye alikuwa anakula.
Nani alikuwa anakula?
Huyu ni customer.
Yeye amekula.
Yeye chakula.
Kwa hivyo tukisema hii hoteli ni yake, madam, hii hoteli ni yako?
Hapana.
Kwa hivyo hawa au unawajua?
Mimi siwajui lakini nakujanga hapa sometimes.
Au wajui lakini unakujanga hapa sometimes. So mwenye hii simu ni nani? Simple.
Ni mimi.
Ni wewe. Nani alikuwa anaitumia? Sababu hatubembelezani hapa, tunafungua tu kesi unajipata kwa shida.
Simu ilikuwa inatumiwa na bwana yangu. Kuna vitu alikuwa na watch huko ndani.
Na hukujua ni nini ana watch? Alikuwa na watch ama alikuwa na stream live na hii simu?
Ni kama alikuwa na stream live.
Ni kama si hata uko na uhakika.
Wewe unafanya kazi gani?
Sina uhakika. Mimi sasa sifanyangi job.
Tupeleke kwenye bwanako wako.
Sawa, hebu tuna hata muda mwingi.
Hamna shida ni sawa.
Thank you.
Hamna shida.
Amka.
Twende. Hii si mambo ya kusumbuana hapa. Na mna muangalia mazingira vizuri. Kuna license huku ya kupika pika?
Na barua ya daktari pia.
Muangalie mazingira juu sisi hatufanyi na mambo ya health.
Oh, sawa. Na msikubali stranger anakuja anakaa tu kwa hoteli na wewe umekaa.
Huyu atatoroka ofisa.
Huyu hawezi toroka, ataenda wapi?
Kama hivi venye mnapika huku mnaangalia usafi.
Ingia hapo tena. Ingia hapo. Ingia hapo.
Safisha huku kung'are. Mambo ikuwa mzuri. Sawa.
Songa na huko. Songa bana. Kwa hivyo unajua mahali bwana wako anafanyia kazi unajua, si ndio? Haya, twende haraka haraka.
Ni wapi tunaenda aje hivi ama tutateremka?
Tunaenda hivi kwa ile stage.
Huko mbele.
Kwa hivyo una uhakika na mahali anafanya kazi kabisa? Okay.
Stage gani?
Iko hapa ya Nduthi.
Na uko sure ako hapo?
Anaitwa nani bwana wako?
Ni mwenye anajulikana hapo anaitwa Kabaridi.
Kabaridi. Huyo venye unamjua hivyo? Nakuuliza wewe unamjua hiyo na hiyo jina?
Najua ako na majina mingi.
Yenye wewe unamjua nani gani?
Waziri.
Ndio unamjua nayo.
Eh.
Na wewe unamjua hivyo ni bwana wako, unajua kwamba anaitwanga Waziri?
Ako na
Ama Kabaridi.
Hiyo ya yenye huyo ametaja unaijua hivyo, unaijua hiyo?
majina nyingi. Nasikianga kitu.
Waziri.
Ama baba.
Sawa. Sasa wewe ndio nataka tufike na wewe, si ni bwana wako? Huyu anabaki kwa gari, tunaenda na wewe sasa. Unionyeshe huyo.
Ni wapi?
Hapa mbele kwa hiyo mavuli hapo. Hapo mahali kuna mavuli ya green.
Hapo ndio anapofanyia kazi ya pikipiki.
Mm.
Na Hapa kuna pikipiki gani zinabeba hapo ukisema ni hapa zinabebea?
Ni wapi?
Ni hapa.
Eh.
Ndio ule.
Ako wapi?
Ndio mwenye amekalia boda.
Huyu ndio mwenye makalia boda huyu. Haya, wewe pandisha hiyo kioo yenye kwa pande huyu asione bibi yake bana nini?
Huyu.
Ni huyo, si ndio? Sasa afande nani? Hata nasahau ni kama nimezoea afande akiendesha gari. Itabidi sasa mimi niende mwenyewe sababu nishamuona. Hata huyu asishuke kwa gari. Niaje? Niaje? Uko fiti? Hata wewe ndio nilikuwa nakujia bro. Sasa unaitwa nani?
Brian.
Bra?
Brian.
Brian. Unafanya kazi huko? Unafanya kazi huko? Unafanya kazi ya pikipiki?
Ah.
Eh. Okay. Oh, unakuanga na nani mnafanya naye kazi?
Ya tu hapa.
Eh?
Au tu hapa.
Oh, hebu kuja hivi tuone kama unajua huyu. Teremsha kidogo. Teremsha kidogo. Unajua huyu? Unajua huyu?
Ah.
Unamjua?
Ah.
Okay, nani wako?
Ni best tu.
Ni best?
Ah.
Oh. Aingia hapo ndani kama ni best yako mkae naye hapo. Ingia hapo. Kaa na huyo best yako hapo.
So.
Hiyo pikipiki yako unataka kutoroka? Umefunga hiyo mlango? Hebu kwanza kidogo. Huyu jamaa anatoroka, si ndio? Hebu nani pendua hiyo gari haraka. Pendua hiyo gari haraka. Pendua gari haraka nani? Hebu pendua hiyo gari haraka. Bwana kalia pikipiki.
Ndio huyu, shika eh. Shika, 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 shika ofisa.
Wacha shuka.
Shika. Shika.
Wewe nani kaendesha hiyo ndio ulikuwa unamuendesha beba.
Yote gurumi.
Simamisha hiyo gari wewe.
Bahati sana. Ndio barabara ni mbaya. Tabidi tushike huyo ofisa. Nichukue ofisa. Hebu shuka Jesse. Ama uko sawa? Shuka, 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 shuka.
Ameenda aje? Ameenda aje?
Ameenda hivyo.
Wapi huku?
Huku twende.
Sawa.
Twende. Twende, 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 twende.
Fanya haraka nani? Kwa hivyo na bwana jambazi, si ndio?
Si amesema yeye ni beshte yako. Si umesema
Na wewe ulisema ni bwana wako. Hebu kimbiza gari nani?
Namshika tu.
Hebu kimbiza gari nani, wacha mambo ya simu, kimbiza gari. Amepigia na pikipiki ama ameenda mguu?
Ameenda na pikipiki. Hiyo hata imeenda sana. Huyo ameenda hata huwezi jua kwa gani.
Akona simu yake?
Eh.
Hebu leta namba yake wewe haraka.
Peana namba madam. Peana namba yake ya simu. Sasa sijui huku tutaenda aje.
Andika namba yake hapa haraka. Kwa nini pikipiki wamekimbiza aje mbio hivyo mpaka imeenda?
Unajua kwa watu wawili.
Kwa hivyo alikuwa na wakora wengine pale, si ndio?
Mm.
Hata hakuna mtu anaonekana kwa hii barabara. Hebu songa hivi tuende. Songa mpaka pale mwisho.
Hii barabara imefika mwisho.
Huko si nini? Hebu rudi hivi, rudi hivi, inaenda kwa boma ya mtu. Kwani amepotelea wapi? Ama tuende na ile yenye iko pale juu. Rudi nyuma. Enda.
Acha niingilie hapa.
Nakupea simu na wewe ni mhalifu, nakupea nataka simu ya nini?
Amekupea namba yake?
Eh. Ngoja tuone. Enda hivi, piga hivi kona, piga hivi kona. Piga hivi. Huyo ni jambazi hatari. Huyo anasema ni muona, amesema ni best yako, hajasema kwamba ni wewe ni bibi yake.
Ameniruka.
Ni anakuruka kwa nini?
Anaweza kuruka aje kama wewe ni bibi yake? Atakuruka aje?
Labda amenotice kuna kitu sasa ndio akaona aseme hivi.
Hapa kuna njia, hebu pita hivyo tuone kunatokea wapi.
Venye ameona Ni venye ameona Liz.
Kwa hivyo unajua Liz, unasikia venye unasema venye ameona Liz. Kwa hivyo wewe unajua ni nini inafanyika, si ndio? Wakati yote tunaongea unajifanya hujui chochote. Wewe unajua aje Liz na ulisema humjui. Unasikia venye anasema ni venye ameona Liz.
Unaona Liz, kwa hivyo hata wewe unamjua.
Hebu ingia hivyo tuone. Hiyo kwa hata ni mwisho, haina barabara huko.
Hii ni boma.
Kuna barabara hapo.
We,
Kwani wamepotelea wapi hizo mbio zote?
nimeshindwa.
Rudi, rudi. Anaona nini hata imeanza kunionyesha ni nyuma.
Ako nyuma tena.
Amerudi nyuma. Unaona ndio hiyo hapa. Unaona ndio hiyo barabara venye anaenda.
Eh.
Ndio hiyo ameenda hivi. Unaona hata hiyo junction na hiyo barabara bado ziko hivyo. Piga kona tu rudi hivyo.
Hello Ken. Nakurudishia gari jioni. Niko kazi, nakurudishia tu gari jioni. Sawa. Huyu naye amenikombolesha gari lakini anahitaji saa hii tena.
Enda hivyo mbio.
Nicheza hii gari tutainunua.
Enda mbio nani? Kimbia.
We.
Ingia right.
Yeah.
Enda kabisa hiyo.
Hiyo ni kanisa.
Hii hata ni kanisa nani?
Ende. We.
Kwani aliendea wapi?
Huyu alidisappear.
Hii naona ndio hii nini inanionyesha njia zenye amepitia. Hebu teremka.
Hivi.
Enda hivi, rudi panda juu.
Nipande hivi ama niteremke?
Hivi hivi juu, enda hivi juu. Kwani hiyo pikipiki ni gari ama ni ndege? Hii imepotea dakika moja imeenda. Na wamebebana wangapi?
Inatoka mbio.
Watatu.
Watatu.
Ama muachane na yeye.
Wewe ni nini unajaribu kutuambia?
Si
Tuachana na yeye
Tunaachana na yeye kwa sababu gani?
mnaweza achana na yeye.
Hiyo ndio kitu unaweza kutuongelesha sisi.
Huyo tunashika bana.
Hata tukiachana na yeye si tuko na wewe, ama unafikiria wewe tukiachana na yeye ni wewe tunakuachilia?
Hakuna haja mshinde mkimfuata huku kote na labda.
Si pikipiki inakaa hiyo? Ah, sio hiyo.
Hebu tuone, sio hiyo.
Haikuwa kei.
Kwa hivyo nyinyi ni wakora wote, wewe na huyo mtu wako unasema ni bwana wako, kwa sababu venye umeanza kuongea mambo naongea ukisema ati ameona Liz. Ameona Liz, wewe unajua Liz na bwana gani na amemuona kwa sababu gani?
Yeah. Yeah, ni juice maybe ana.
Kwa hivyo hao wanajua venye wanaendanga na yeye
Ni kama wanajuana kila kitu, kwa sababu amesema vizuri anajua Liz, ameona Liz.
Kwani wewe unanijua?
Ameona Liz, kwani alikuwa amejua?
Hapana, mimi simjui.
Na wewe umesema aje Liz?
Na umejua aje?
Na nani amekwambia huyu ni Liz?
Nimesikia mkimuita.
Na wewe umesema vile ameona Liz, wewe umejua Liz amefanya nini?
Wewe unajua chenye Liz amefanya?
Mimi sijui
Na kama umesuspect nini yenye unasema umesuspect?
Jua venye amemwangalia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.